Asswiddiq TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mahojiano yetu hapa moja kwa moja kutoka Asswiddiq TV, tukiwa mubashara hapa studio zetu hapa kutoka Asswiddiq. Na leo tumetembelewa na baadhi ya maustadhi kutoka shule za Asswiddiq, na hapa tunataka tujadiliane moja kwa moja kuhusiana na mashindano yatakayoendelea kesho tarehe 28 na tarehe 30 za Asswiddiq, na watoto wa Asswiddiq nayo watashiriki.
Asswiddiq TV.
Naam, maustadhi, karibuni sana na mjitambulishe moja baada mwingine, alafu mtuambie au mtuelekeze namna mmejiandaa vipi na mashindano haya. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Abdushakur Muhammad Rajab, ni mmoja kati ya walimu wa Qur'ani kutoka katika shule za Asswiddiq. Kama ulivyotangulia kusema kwamba tumebakiwa na masaa machache kabla ya kwenda katika kinyang'anyiro cha mashindano ya Qur'ani kwa shule za Kiislamu Tanzania nzima. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tangu tulivyoanza maandalizi miezi miwili iliyopita mpaka kufikia leo hii, alhamdulillah vijana wetu wapo vizuri na hata walimu wapo vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tupo tayari kwa ajili ya mapambano. Kikubwa ambacho tunakisubiria na tunamwomba Allah ni kesho tuamke salama, tujalie tukiamka salama inshallah tupo tayari kwa ajili ya mapambano.
Asante sana mwalimu, asante sana kwa maelezo mafupi na yenye tija. Naam, Sheikh wangu, naam, jitambulishe alafu tupe machache na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina naitwa Simba Abdullahi Juma, ni mmoja kati ya maustadhi katika viwanja hivi vya Asswiddiq. Sisi tumejiandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri kabisa tangu awali mpaka sasa. Tumefanya kila jitihada za aina zote za kuandaa vijana na kuwaombea kwa Mungu mpaka tumehitimisha leo kwa kuzungumza nao, na wao wakithibitisha kwamba wapo makini na wapo tayari kupambana. Juhudi zote za kibinadamu tumeshazifanya, ilipobaki tumemwachia Allah yeye, kwa sababu tumemuomba kama alivyodai aombwe, naye akaomba, kaahidi kwamba atatupa, nasi tunatarajia kupewa kile ambacho tumekiomba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Shukrani sana.
Asante sana Sheikh Simba na Sheikh Abdul Shakur. Na ndugu mtazamaji, tukumbuke haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa hapa Asswiddiq TV, na tulikuwa tuna baadhi ya maustadhi kutoka shule za Asswiddiq, na nadhani umeweza kusikia namna walivyotuelekeza na walivyotufahamisha kuhusiana na mashindano haya yanayoendelea au yanayotukabili mbele yetu. Na mwalimu, tukiwa kuweza kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na mashindano haya. Haya mashindano haya tunafaidika nao vipi mwalimu? Tuanze wewe Abu Shakur.
Asante sana. Faida ni nyingi, hususan hapa duniani na kesho akhera pia. Moja miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika mashindano haya ni kumjenga mtoto na kumhamasisha kuendelea kuihifadhi na kuipenda Qur'an. Lakini pia tunamjenga mtoto katika ushindani wa halali. Maana yake tunapomwandaa mtoto anahifadhi Qur'an, tunapompeleka katika mashindano na kajaliwa kupata nafasi za ushindi, maana yake akija itamhamasisha kuendelea zaidi kuipenda ile Qur'an. Kadri anavyozidi kuhifadhi na kuipenda, sisi lengo letu linatimia la hapa duniani na akhera pia, kwa maana tunamjenga maisha yake hapa duniani, lakini pia tunamjenga katika maisha yake ya akhera. Hii ni moja katika faida ambazo zinapatikana katika haya mashindano ya TIPSO. Lakini pia wanapata kufahamiana na baadhi ya wanafunzi wenzao pia.
Asante sana, maelekezo mazuri yaliyonyoka kabisa. Na nadhani tumeweza kusikia alivyoeleza Sheikh Abdul Shakur kuhusiana na faida yanayopatikana kutokana na mashindano haya. Naam, Sheikh Simba, na vipi mtoto wa kike au mtoto wa kiume anaweza akafaidika kuhusiana na mashindano haya, na hususan kuhifadhi kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi mtoto wa kike anaweza akafaidika vipi na mtoto wa kiume anaweza akafaidika vipi na mashindano haya?
Hawa wote wawili wanaweza kufaidika kuanzia katika maisha ya duniani mpaka katika maisha ya akhera. Ama kwa duniani, kuhifadhi Qur'ani au kuifahamu Qur'ani kwa mafundisho ya Kiislamu ndiyo dira na ndiyo mwongozo wa ulimwengu mzima, na watu wote wanatakiwa kuishi kulingana na mujibu wa Qur'ani inavyotoa maelekezo. Kwa maana yake usalama wa dunia na amani ya mwanadamu ipo katika kufuata taratibu zote ambazo Allah amezielekeza, na maelekezo ya Allah yote yanapatikana ndani ya Qur'an. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watoto wadogo mwanzo kabisa cha kwanza kuwafundisha ni Qur'an, afu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupenda wale watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam
Lakini kwa upande huo ni upande wa duniani. Ama upande wa akhera, kwamba mtu ambaye amehifadhi Qur'an, ikiwa ni mwanamke au ni mwanamume, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama ataveshwa taji katika kichwa chake na wazazi wake watavekwa taji ambalo nuru yake inang'aa kuliko mwanga wa jua.
Allahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna faida za duniani nyingi zaidi na kuna faida ya akhera, hiyo ni moja kati ya hizo.
Naam.
Shukrani sana.
Asante sana Sheikh Simba kwa maelezo mafupi yaliyokuwa yameenda shule na yameenda madrasa. Na ndugu mtazamaji, haya yalikuwa ni mahojiano.
Kuna swali hapa ndugu ripota. Kuna swali nahitaji mwongozo wako.
Naam. Asante sana.
Na labda nataka niwaulize mashehe kwamba Asswiddiq ni miongoni mwa shule zinazoshiriki, na je, wanaweza kutuambia kwamba wao kwa kawaida miaka yote wanahifadhisha juzuu 2 tu 3 au wanahifadhisha juzuu ngapi?
Naam mashekhe, kama mlivyosikia swali lilivyokuja moja kwa moja kwa watoto wa Asswiddiq wanakuwa wanashiriki mashindano haya, na je, kwa ndani ya mwaka mzima watoto wanakuwa wanahifadhi juzuu moja au mbili, au wao wanahifadhi juzuu ngapi kwa kadri ambao wao mkikisia mtoto anaweza kuhifadhi ndani ya mwaka mzima?
Asante sana. Swali lako zuri. Kwa kuwa tuna watoto wa aina tofauti kulingana na vichwa vyao na uelewa wao. Wapo ambao kwa mwaka mzima anaweza akafikisha juzuu 10, yupo mwingine kwa uelewa wake mdogo wa kichwa chake anaweza akafikisha juzuu 5. Mathalan, mfano katika hawa watoto 9 ambao tunakwenda kushiriki nao mashindano,
Naam.
yupo mmoja miongoni mwao mwaka jana alikuwa na juzuu 3, lakini mwaka huu ana juzuu 15.
Naam. Mashaallah.
Maana yake tumetoka juzuu 3 mpaka juzuu 15.
15, mashaallah.
Lakini yupo mmoja wao ambaye yeye alikuwa juzuu 7 mwaka jana mashindano ya TIPSO, lakini leo tunapozungumza hivi anatarajia kwenda kushiriki juzuu 20.
Mashaallah.
Lakini pia miongoni mwao wapo watoto ambao walikuwa juzuu 1 mwaka jana, mwaka huu ana juzuu 5 na wapo katika mashindano ya TIPSO, na wengine ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kwenda kuiwakilisha shule, lakini wapo ambao wamepiga hatua.
Mashaallah.
Na haya ni katika malengo yetu kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, tunataka tuhakikishe ifikie mahala tuhakikishe kwamba mtoto anamaliza msaafu kwa kuhifadhi, aidha kabla hajafika darasa la 7 au pengine wakati anamaliza darasa la 7 anaondoka na msaafu wake kichwani. Lakini sio kwamba katoka shule nyingine kamia hapa kwetu ana juzu zake. Mtoto tumemwanzisha wenyewe alifu na amemaliza msaafu chini ya mikono yetu. Hili ndio lengo letu.
Mashaallah.
Kwa hiyo alhamdulillah mwaka huu tumefikisha juzu 20, kitu ambacho huko nyuma kile hakikuwepo.
Sawa sawa.
Ukimwona mtoto juzu 20, juzu 30 ametoka nazo huko alipotoka amehamia. Lakini leo tuna mtoto ambaye tumemwanzisha wenyewe ana juzu 20. Matarajio yetu baada ya miaka miwili mbele au mwaka mmoja tumpate mtoto ambaye amemaliza msaafu ambaye tumemwanzisha sisi wenyewe hapa. Anamaliza shule, anamaliza msaafu kwa kuhifadhi.
Mashaallah.
Kwa hiyo tunao watoto ambao wanahifadhi juzuu 3 kwa mwaka, juzuu 10 kwa mwaka, inategemea na kichwa chake.
Mashaallah, asante sana. Tumemsikia vizuri Sheikh Abdushakur namna alivyotuelekeza kuwa watoto wana uwezo wa kuhifadhi mpaka juzuu 20 ndani ya mwaka mzima, na inategemea na upeo wa watoto, na kuna wengine wana uwezo hata kuchupa mpaka juzuu 25 mpaka 30 ndani ya mwaka. So ndugu mtazamaji, kumbuka ulikuwa unatizama Asswiddiq TV moja kwa moja kutoka hapa studio za Asswiddiq, na mimi naweza nikakusihi au nikakunasihi kuwa Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni maisha ya binadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatueleza kuwa maisha na mafanikio ya binadamu ameiweka ndani ya dini kamili, na dini kamili ni kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, so tunasihi kuwa tushiriki katika mashindano haya, tushuhudie namna watoto wetu walivyohifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usibaki nyuma mzazi, uwe mstari wa mbele kwa ajili ya kusaidia na kupiga tafu watoto wetu, ili nao wao wapate moyo kwa ajili ya kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na nirejeshe kwa studio.
Asswiddiq TV.